Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kwanza kabisa niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi bega kwa bega katika matukio yetu tofauti tofauti. Imekuwa zaidi ya sehemu ya maisha yetu, na sisi tunashukuru. Inaonyesha ni kiasi gani Tanzania tunashirikiana, na nikitazama hapa naona sura nyingi za vijana, inaonyesha kiasi gani vijana tuna mshikamano na ushirikiano ambao naamini ndio taifa letu linataka. Pasipo kuwapeleka mbali sana na kuwapotezea muda, ningesema tena niwashukuru tena kwa sababu kiukweli mmekuwa na sisi bega kwa bega sana, na sisi bega kwa bega kwenye shida na kwenye raha, especially kwenye mambo makubwa yote yanakuwa na raha, changamoto zake, na nyinyi mmekuwa na sisi kipindi chote, na tunawashukuru sana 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 sana. Lengo kubwa la wito kuwaita leo hapa ni kuzungumzia kuhusiana na watoto wa mjini wanaita grand final ama fainali ya kilele ya tamasha letu la TUMEWASHA na Tigo, ambapo tunalifanya tarehe 30 mwezi huu wa kwanza, lakini pia kuwatangazia inafanya wapi. Kwa kutambua na kuthamini support kubwa ambayo tumepata, idadi ya wasikilizaji, wafuatiliaji, watazamaji na mashabiki pia ambao wanafuatilia tamasha letu, tujitahidi kutafuta sehemu ambayo tunaamini kabisa itamkidhi kila mtu haja na kufika kupata burudani iliyokuwa sahihi. Tamasha letu la TUMEWASHA na Tigo Dar es Salaam tutakuwa tunafanya katika uwanja wa Taifa ambao wenyewe wanaita Shamba la Bibi, na tamasha hilo litakuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza. Na kwa sababu gani tumeamua kufanyia hapo? Kama nilivyosema, kutokana na demand kubwa. Tunajua Dar es Salaam na maeneo ya karibu, wote watu wamekuwa wakisubiria kwa hamu, especially wengi tulikuwa hatuja perform kiu performance za uhakika kabisa Dar es Salaam, tulikuwa tunajua kiu kubwa ya Watanzania. Lakini tamasha hilo litakuwa limegusa vitu tofauti tofauti, kwa sababu Wasafi Media imeendelea kuwa kitovu cha burudani na kuhakikisha kwamba sanaa, michezo na tamaduni za Kitanzania zinazidi kukuzwa. Basi tukasema tamasha hili likawe mfano bora, lakini pia likaionyesha ulimwengu wa kwamba Tanzania kuna sanaa na tamaduni ambazo zinavutia na kwa namna yoyote zinapewa kupewa thamani kubwa sana. So tutakuwa tumegusa katika engo mbalimbali, tutakuwa na sanaa tofauti tofauti, mpaka za tamaduni, za muziki, za movies zilizokuwa katika categories mbalimbali. Wasanii wengine ambao nafikiri hujawahi kuona kwenye stage kwa muda mrefu, wasanii pia ambao hata kuwaona pia hujawahi kuwaona wakiimba, vizazi vipya vya zamani, vizazi vya band, taarab na design tofauti tofauti, categories tofauti tofauti za muziki ambazo kwa namna moja nyingine imekuwa ni fahari yetu sisi wa Tanzania na watu wanazipenda sana. Lakini tukiwa kama vijana ambao wenye lengo chanya na nia ya dunia kufahamu kwamba Tanzania ina namna iliyokuwa bora, lakini pia wenye lengo la kuchangia maendeleo katika juhudi za serikali katika sekta tofauti tofauti, kwenye kukuza uchumi kupitia sanaa, habari, tamaduni na michezo. Tukasema tamasha hili linaloelekea tarehe 30 lisiwe tu tamasha, kwa sababu likiwa tu tamasha tafsiri yake inakuwa haina tofauti na matamasha mengine.
Sisi kama vijana ambao tunakubalika, tunapendwa, tunatazamwa kama mfano, tukasema tamasha hili pia likawa mfano, likagusa sehemu tofauti kama nia yetu na lengo letu ambalo tunatamani liwe. Tamasha hili litakuwa linagusa sehemu nne katika kuelekea kwenye tamasha hilo kufika tarehe 30. Tagusa sehemu upande wa afya, tagusa upande wa elimu, upande wa uchumi, lakini pia sanaa na tamaduni yenyewe, michezo na kadhalika. Katika afya, tarehe 21 Alhamisi hii tutakuwa viwanja vya Posta pale, ambapo kwa sisi wengi wetu tunafahamu kabisa kwamba sisi watu ambao kama sisi tumekulia kule Tandale na wapi na sehemu tofauti tofauti, tunaamini kabisa sio wote wana uwezo wa kukimu kufanya vitu vyote, na kwa kulithamini hilo na kwa kujua kama afya ni kitu muhimu kabisa, tarehe 21 hiyo Alhamisi tutakuwa pale viwanja vya Posta, tutakuwa tuko na madaktari ambao wabobevu kwelikweli, wenye vipimo bobevu kwelikweli, tukitoa huduma kwa Watanzania wenzetu kuwepo pale kuja kupima afya zao katika maradhi tofauti tofauti. Na huduma hiyo haitochajiwa, itakuwa ni bure kabisa. Tukiwa kama vijana wenye lengo thabiti na zuri la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha nchi yetu inapata uchumi, lakini na uchumi unajua hauwezi kuja kuongezeka pasipo watu kuwa na afya. Kwa pale watu wanaweza kupima macho, kupima kisukari, ugonjwa wa moyo, saratani, lakini pia magonjwa ya kinywa. Tunajijua wengi, mara meno yanauma, mara nini, na wakati mwingine vitu hivyo pengine mtu anaweza akawa na tatizo akawa ni kuna sometimes tunaweza hata na uwezo ile kwa kuna uvivu wa mtu kwenda hospitali na nini. Lakini siku hiyo tumeweka siku maalum ya sisi kama Watanzania, Wasafi Media tumeandaa hiyo ili tukutane pale wote maeneo tofauti tofauti. Na tumeweka viwanja vya Posta kwa sababu kidogo inaweka ukaribu ya maeneo mbalimbali, watu wafike na huduma hizo zitakuwa ni bure, watu kupimwa na kujua afya zao, kwa sababu huwezi kusema unaenda katika burudani pasipo kujua watu, pasipokuwa na afya iliyokuwa imara. Na niwasisitize tena kwamba huduma hizo zitakuwa zinatolewa bure pale, na hiyo ndio nia na lengo kubwa la Wasafi Media kwa dhamana hizi tulizokuwa nazo kuzitumia katika namna iliyokuwa chanya ili ikawe mchango sahihi katika jamii. Lakini hatutoishi hapo, tuzungumzie upande wa elimu pia. Tuzungumzie upande wa elimu kwa sababu serikali ya awamu ya tano kiongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu kwanza kabisa bure, lakini katika viwango vya juu. Sasa ni ngumu sana na ni bahati kumpata rais au serikali ambayo inakuwa iko willing kufanya hivyo. Kuna nchi zingine hawana bahati hiyo, bado wanalipa. Sisi huku shule za msingi, sekondari bure. Lakini sasa kama vijana ambao tumesharahisishiwa hivyo, sisi tunafanya kitu gani katika kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais, lakini pia serikali yetu hiyo ya awamu ya tano? Tukasema tunafahamu kwamba serikali inafanya juhudi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa iko bora, na sisi kama vijana, kama Wasafi Media wenye nia njema kabisa, basi na sisi lazima tutuunge mkono juhudi hizi. Na tutakuwa tuna tena, ikianzia kwetu sisi wenyewe, kwa sababu tutakuwa tuna kampeni yetu chanya kabisa ambayo tutakuwa tunakusanya madawati yasiyopungua 1000, madawati yasiyopungua 1000 kuchangia katika baadhi ya sehemu ambazo tunaamini pia yatafaa zitafaa kwenda. Tunaamini kwamba serikali inalifanya hilo Namna ilikuwa bora, lakini pia tunaamini kama vijana wenye nia nzuri tuna nafasi ya kufanya hivyo pia na kuonesha ni kiasi gani nafasi tulizokuwa nazo tunatumia vizuri. Na mimi ningeomba kwa vijana wenzangu na wadau tofauti tofauti, tusisapotiane, tushirikiane tu katika vitu vingine vya hobi. Hivi ndio vitu vya kushirikiana, kwa sababu pale inagusa maisha ya ndugu zetu wanasoma, wanafanya nini. Tumeshawekewa wepesi sasa, wepesi huu na sisi tusio watu wa kukaa vijiweni kwa sababu tumepewa nafasi ya kupata elimu bure msingi na sekondari, basi sisi tukabweteka. Na sisi kama vijana ambao tuna bahati kubwa, nafasi kubwa, tunaona tunaungaje mkono juhudi hizi. So kuna wadau tofauti tofauti pia tuwapigia simu kwa pamoja kuhakikisha kama tunapata madawati 1000. Kwa Wasafi Media mimi najua kabisa kwa wadau tuliokuwa nao ni jambo dogo sana, lakini itaweka picha nzuri kwa vijana wenzetu, kwa watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ukiacha hapo, tutagusa pia katika sekta ya sanaa na tamaduni. Muziki wa Kitanzania umekuwa na nafasi kubwa sana sasa hivi, nafasi kubwa sana Afrika, ulimwenguni, duniani, na vitu ambavyo hatukuwa tuna experience mwanzo, sasa tuna experience katika majarida tofauti tofauti ya kidunia, billboards na chati mbalimbali ambazo sasa hivi kila ukizitazama huwezi kukosa Watanzania, licha ya kwamba dunia imepitia nyuma katika changamoto ya corona, ambazo nchi zingine zinaendelea, lakini still sisi kuendelea kupata hizo nafasi kama Watanzania na kuendelea kufanya vizuri, tafsiri yake ni kwamba muziki wetu una nafasi kubwa sana. Lakini sio kila mtu anaweza kufahamu ni namna gani anaweza kufanikiwa kimuziki. Sio kila mtu ana fursa na nafasi ya kujua anawezaje kuuza kazi zake globally. Kwa hiyo tutakuwa tuna kongamano maalum, tutahusisha wasanii maalum kwa sababu ya wasanii na sekta mbalimbali za sanaa kwenye kuona ni namna gani tunakuza tasnia yetu. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba inaweka nguvu katika sanaa, na pia waliitaja kama sanaa ni miongoni mwa sehemu ambayo ilichangia pato vizuri mwaka jana kama sijakosea. Sasa tukiwa serikali iko tayari sisi kutusaidia kutupa nafasi, tunafanyaje sisi? Tutaendelea kuendekeza vitu negative katika mitandao, kushambuliana, kutukanana, kupingana pasipo msingi, au tutatumia nafasi hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuza sanaa yetu na tunatengeneza riziki? Kwa sababu katika sanaa mlengo wake ni michache sana, kuhakikisha kwamba kwanza fikisha ujumbe, tunapata burudani, lakini pia inakuwa ni ajira, na ajira imeanza kujitengeneza na inapatikana kwa ajira sasa inaleta heshima na sifa katika nchi na kuchangia uchumi kukua. Na kongamano hilo litawagusa tofauti tofauti. Nipata bahati ya kuongea na Mheshimiwa Waziri kwa habari sanaa, tamaduni na michezo, zungumza naye na kumuomba muda wake ashiriki nasi. Kiukweli amelipokea positive sana. Hivyo inshallah, panapo majaliwa leo tutapata confirmation yake, Mungu atamwezesha. Kwa kati ya tarehe 27, 28 au 29 katika hizo siku tutakuwa na kongamano la wasanii. Wasanii wachanga ambao hawajatoka, wasanii walio katika industry. Itahusisha vyombo vyetu kama COSOTA, itahusisha BASATA, itahusisha makampuni mbalimbali ya kuuza kazi zetu kama iTunes, Spotify, Deezer, Boomplay. Itahusisha wadau mbalimbali kwa namna moja nyingine ambao tunaamini kabisa wanaweza kuwa mchango mkubwa sana hii kukua. Tunafanyaje ili tuweze kutajwa tena? Muziki wetu umeongeza au industry imechangia, sanaa kwa ujumla imechangia pato zaidi mwaka huu. Tunafanyaje tukue zaidi? Ukiangalia kiukweli wa Mwenyezi Mungu sasa hivi kuna nchi zilikuwa zinatawala kimuziki, sasa hivi kidogo kama Mwanzo. Nafasi kubwa tunazidi kwenda kuna upcoming artists pale, kuna watu wanaandika hapati management, lakini sio kama management hakuna, lakini watu hawajapata nafasi ya kukutana kuzungumza. Watu wengine wanachukiana pasipo sababu, kwa sababu hatukai kuzungumza. Sisi pia hata kama Wasafi pia bado still tunahitaji watu, tunahitaji managers kwa ajili pia, tunahitaji wasanii. Rayvanny anafungua lebo yake, anahitaji wasanii. Kuna mambo mbalimbali ya kuyazungumza chanya kwa namna moja au nyingine yanaweza kutusaidia sisi kukua zaidi. So tutakuwa na kongamano hilo ambalo tunaamini itakuwa ni safari ya kuongeza maendeleo, lakini pia tutagusa upande wa kiuchumi kama nilivyosema, na upande wa kiuchumi tutakuwa tuna kongamano lingine tukiwa kama vijana ambao tuna lengo thabiti na lengo sahihi na lengo chanya la kuhakikisha kwamba tunaunga juhudi, tunaunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo katika sekta tofauti tofauti. Kuna vijana wengi sana mtaani ambao wengine wamesoma, wengine wamesoma, lakini wengine wana malengo mazuri pia ya kutaka kukua kimaendeleo, ya kutaka kufanya biashara, ya kutaka kujiajiri, kuanzisha viwanda, kwa sababu kiwanda sio kwamba kuanzisha kitu kikubwa na kuanza kuwa tu na kazi na wahusisha watu watano, basi tunaanza kwa kiwanda alafu tunakuwa taratibu. So kuna vijana wengi ambao pengine hawajui wanafanyaje waweze kufanya. Sasa kama Wasafi Media, sisi ni watu ambao tumebahatika kuwa na wadau tofauti tofauti, ukiacha kuwa na figures ambao kuna mfano sahihi kabisa wa kijana wanawezaje kufanikiwa, hapa tutakuwa nazo. Pia kuna wadau tofauti, biashara wakubwa ambao nao still pia wanataka hata kuajiri watu, wanataka kutoa.